Ya nani?
Ya Mungu.
Yeye Mungu anaumba anavyopenda, sawa? Asante sana. Yesu mtoto wa Mariamu alizaliwa bila baba, hakuzaliwa?
Alizaliwa bila baba.
Asante sana. Uliwahi kuona baada ya Yesu kuna mwanadamu mwingine alizaliwa bila baba?
Hakuna.
Uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana. Je, mimi na wewe tumetokana na baba na mama, ni uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Wanadamu mpaka saa hii wanatokana na baba na mama, sawa? Adamu hajaonekana mwingine akitoka kwa udongo baada ya Adamu, sawa ndugu yangu? Eve hajaonekana baada ya Eve, hakuna mwanadamu alitoka kwa ripi ya mtu, sawa ndugu yangu? Haya yote ni muujiza ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaumba apendavyo, sawa ndugu yangu? Mpe mic yule. 42 42 49 Qur'ani.
Inasema 42
49 Qur'ani.
inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Mpe mic. Mpe mic. Tunaambia ufalme wa mbinguni, anayenyeshesha mvua ni nani?
Mungu.
Anayeleta ukame ni nani?
Mungu.
Na aliyetutandaza hii dunia ardhi ni nani?
Mungu.
Na aliyetandaza mbingu ni nani?
Mungu.
Aliyekuumba na akaniumba ni nani?
Mungu.
Aliyemuumba Yesu na Adamu na Eve ni nani?
Mungu.
Tunaambia ufalme wa Mungu ni wake peke yake, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Inasema anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume,
Mpe mic. Tunaambia yeye Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo, sawa? Sawa ndugu yangu. Anampa amtakaye watoto wa kike peke yao, sawa?
Ndio.
Na akitaka anapatia mwingine watoto wa kiume peke yao, sawa ndugu yangu?
Ndio.
Unaweza ingia kwa boma ya jirani, unakuta kuna wasichana 6, mwanaume hata mmoja hakuna. Ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Utakuta kwa boma ya jirani nyingine unapata kuna wavulana 8, hakuna msichana. Ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Haya, twende baba.
au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja,
Au mpe mic. Mpe mic. Mwenyezi Mungu akitaka anakuchanganyia watoto wa kike na watoto wa kiume kwa mtu ngapi? Kwa mtu mmoja. Kwenu kuna wasichana wangapi?
Tuko na watano.
Mko watano. Wasichana kwenu nyumbani ni watano, na wanaume ni wangapi?
Wanaume watatu.
Watatu. Watoto wanane. Mungu amemchanganyia baba yako na mama yako, sawa? Uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Kuna mwanadamu anaweza kujichanganyia watoto?
Kuna.
Asante sana. Twende baba.
na humfanya tasa amtakaye katika yeye ni mjuzi na mweza.
Mpe mic. Na anamfanya tasa amtakaye, sawa? Leo utakuta kuna mwanaume na mwanamke wameoana, wamekaa miaka 20. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Hawana watoto, hawajui kucheza ngoma. Ndugu yangu,
Ndio.
hawajui kucheza ngoma.
Anajua
Kwa nini hawana?
ni Mungu ndiye anapeana.
Asante sana, ubarikiwe. Sasa kidogo akili yako imefunguka. Kumbe watoto wote, viumbe wote wanatoka kwa nani?
Wa Mungu.
Asante sana, tulia hapa kidogo. Mpe mic huyo mama sasa. Wewe tulia kidogo tu. Habari yako dada yangu?
Nzuri.
Ubarikiwe sana. Unaitwa nani? Dini yako, kanisa yako?
Ninaitwa Flora Makuta.
Unaitwa Fedora Mafuta.
Makuta. Flora Makuta.
Makuta. Asante sana Makuta. Nilikuwa nasema naona ni mafuta. Ai, kumbe ni Makuta. Haya, dini yako, kanisa yako?
Mimi nataka kusema mambo ya kuabudu.
Watu wanataka kujua Mama Flora dini yake ni gani na kanisa yake ni gani. Kuna watu wanatufuata kwa YouTube. Angalia hiyo kamera. Wanatufuata kwa YouTube. Wanataka kujua Mama Flora dini yake ni gani.
Hakuna shida.
Kabla hujatupatia ibada, utupatie dini yako, jina yako umetupatia.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, kanisa yako
Si kanisa yangu iko hapa Imarada hii.
inaitwaje? Kwani haina jina? Unaficha ya nini?
Sasa sikusikia mkiuliza watu majina ya nini.
Mimi Muislamu, mahali nafanyia ibada ni msikitini. Hii hapa.
Haya, sikiza jina Cathedral of Praise.
Wewe kanisa yako ni gani? Eh?
Cathedral of Praise.
Maana yake ni nini? Cathedral of Praise. Maana yake
Ni mahali pa kumsifu.
sisi ni Waswahili, si wazungu madamu. Tunataka kujua maana ya Cathedral.
Sasa usiendelee na dini yangu, tunataka nikupatie neno. Sisi tunang'ang'ana na Biblia, sio maneno mengine kando. Sasa nisomee, niko kwa kitu kuabudu Mungu.
Unataka kutupa au kuabudu Mungu. Oh.
Jana nilisikia mkiuliza mtu, sisi tunaenda Maka na nyinyi mnaenda wapi? Wakikwambia kwamba ni Jerusalem. Ukweli ni Jerusalem, ni wewe ukakataa. Wacha nikupatie mahali penye iko, alafu niende kwa kitu kinaitwa kuabudu, tena nimalizie hapo.
Nani? Mama unanibanduki kidogo kidogo kidogo.
Soma
Mimi jana siku
Yohana 4 anzia 20.
Haya soma, hakuna shida. Lakini jana mimi sikusimama hapa. Unanisingizia.
Wewe si ulikuwa unasoma Biblia? Enda John 4:20. Anzia 20 alafu
Amechanganya Kizungu, Kiswahili, imebaki Kiluya.
wacha nisome, si ati sijui.
Haya.
Yule mwanamke nini, John Yohana 4 kuanzia mstari wa 19 nitaenda mpaka mbele.
Kuna msomaji yuko hapa.
Sasa yule mwanamke
Madam, nisikize.
amekataa.
Amekataa nini?
Ananiambia mimi mwenyewe nisome.
Haya soma tusikie.
Yeah. Yule mwanamke akamwambia, Bwana,
Mama hujaenda shule. Unajisumbua ya nini? Patie msomaji yuko hapa.
wacha nianzie 20.
Haya twende.
Baba yetu aliabudu katika mlima huu, na nanyi mnasema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali ni nani anaarifu nini?
Hata Kiswahili yako watu hawaelewi.
Ni mahali
Madam, hebu mpatie msomaji atusomee. Peana maiki.
nyinyi ndio
Peana maiki kwanza.
mnasoma Yohana.
Soma pole pole baba.
Wacha nikusomee. Najua nilikuwa nataka asome, atasema pengine huwa anisomei vizuri. Nikasema wewe wacha asome yeye mwenyewe.
Haya.
Sasa wacha nikusaidie.
Mama amechoka mapema.
Na wacha nikuanzie pale umeanzia pole pole, tena taratibu tu. Ina Yohana 4:19 naanza pale. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa huyu nabii.
Ndio. Bwana, wewe unaonekana kuwa nabii.
20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Ndio. Mababu zetu waliabudu katika milima hii.
nanyi husema ni kwamba huko Yerusalemu ni mahali pasapo kuabudia.
Ndio.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo mtamwabudu Baba katika mlima huu
Yesu akamwambia, mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua,
Mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
sisi tunaabudu tukijuacho, kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa wokovu yatoka kwa Wayahudi, lakini saa inakuja, saa ipo,
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduao halisi watamwabudu Baba
ambao waabuduao halisi watamwabudu Baba kwa roho na ukweli.
kwa roho na kweli, kwa maana Baba anatafuta watu kama hao waabudu.
Kwa maana Baba anatafuta watu kama hao.
Niende mpaka ngapi?
Atatumalizia Biblia huyu.
Yule Yule mwanamke akamwambia,
Waislamu. Mwanamke akamwambia,
najua yuaja Masihi aitwaye.
Toke chini.
Umeruka wapi? Nimesoma hii.
Sisi tunaabudu Mungu mwenye Yesu alituambia siku zinakuja tutamwabudu Mungu kwa roho na ukweli.
Hiyo siku
Sio kuinama, sio kufanya nini, tutamwabudu kwa roho na ukweli.
Hiyo siku imefika.
Bila unafiki. Sababu naweza kupiga kichwa mpaka chini, ni mimi ni mnafiki, hata roho yangu.
Hebu mpe mic yule.
Biblia inasema, Mungu anasema Mungu ni roho.
Mpe mic yule. Sawa, Mungu ni roho, mpatie mic.
Mwabudu sasa ni kama ni roho, ni ninyi hamtaki roho.
Haya, mpe mic yule.
Hamtaki Roho Mtakatifu.
Nitakuonyesha vile tunataka, mpe mic yule.
Haya, kuna mahali pengine namalizia. Kuna mahali pengine mlisema ya kwamba kuna mahali pengine mlisema ya kwamba manabii wa uongo ni Mungu alianza kusema kitambo ya kwamba kwa Old Testament ya kwamba atamimina roho yake kwa wanadamu.
Hai, huyu mama anajua na shida tu.
Wengine watakuwa manabii, wengine ninataka kusoma hapa.
Soma.
Joeli 2.
Msome. Asante sana. Deno anataka kujua Muhammad ametoka wapi. Ustadh Salim Ngugi. Je, Mtume Muhammad ametoka wapi? Karibu sana.
Naam. Shukran sana. Deno, umeuliza swali nzuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka wapi? Si ndio umeuliza hivyo? Yeye amezaliwa na mamake akiitwa Amina na babake akiitwa Abdullahi, ndio wamemzaa. Yeye amezaliwa venye watoto wengine wanazaliwa, amezaliwa na baba na mama. Nanipata eh? Alafu wakati amezaliwa, wakati ametimiza miaka 40 akapewa utume na Mwenyezi Mungu. 48:29 Qur'ani. Hebu sikiza habari zake sasa. 48:29 Qur'an. Jaribu kutembea alafu nirudi kwa dada. Dada ametoa aya nzuri sana, 4:24 kitabu cha Yohana. Yesu anasema inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika roho na kweli hiyo ni lazima ni kuamini, lakini ibada bila matendo hiyo hakuna. Lazima kuwe kuna matendo walikuwa wanafanya ambayo Yesu aliwafunza. Lazima kupeleka uso chini, kwa sababu Yesu alipeleka uso chini. Narudi kwako dada, kwa sababu wewe inaonekana wewe roho yako ni Muislamu, lakini tu mwili ndio umebaki kanisani. We dada, narudi kwako. 48:29 Qur'an. Jaribu kuharakisha ndio tujaribu kuwafunza hawa na huyu kijana mwingine.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi: Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Mpe microphone. Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani? Chukua microphone. Muhammad ni mtume wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu. Muhammad sio Mungu wala yeye mwenyewe sio mtoto wa Mungu. Yeye ni mtume wa Mungu. It's just the prophet of Allah. Ametumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ndio ametumwa kwako wewe. Ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sikiza habari 40 Qur'ani 21:107. Mpeleke polepole ukijana amfahamu Muhammad vizuri. Na lao kama ungelikuwa unasoma Biblia vizuri, ungeiona Muhammad ametajwa humo humo katika hizo vitabu. Sikiza inasemaje? 21:107 Qur'an.
Inasema hivi: nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, kwa ajili Fafanuzi yake vizuri na umuonyeshe na macho yake.
Hapa chini nasoma hapa maelezo yake.
Naam.
Inasema Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake
Sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja alikuwa anatumwa kwa kabila lake.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu kwa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone. Muhammad peke yake katika mitume waliotumwa ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Na ndio unaona hapa Kenya watu wanaongea lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hauwezi kupata watu Kenya wanaongea lugha ya Yesu, kwa sababu Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Hata salamu kwa lugha ya Yesu, ukiuliza mtu salamu kwa lugha ya Yesu ni gani, hajui. Lakini sisi ukituuliza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, namna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisalimiana. Yaani unaona raha tu. Umenipata vizuri eh? Ngoja tulia kidogo, sindano yako nakuja nayo tena nzuri sana. Umenipata? Umenipata kakangu?
Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndiye ametumwa kwa watu weusi. Yesu ametumwa kwa watu hawa 61:6 Qur'an. Sasa habari. Yaani wewe hauna mtume mwingine. Yaani usipomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ndio mtume wako, finali jahannam, utaenda motoni. Na hakuna njia ingine ya kuepuka moto wa jahannam isipokuwa utamke kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uamini Mungu ni mmoja ambaye hakuonekana. Unajua huyu kaka yetu ametuambia Yesu ni Mungu. Huyu huyu amekaa hapa na yeye. Na yeye amesema ni mwana wa Mungu eh? Mungu ambaye anazaa. Mungu hazai. Wewe hata kwa akili yako bila vitabu wewe unaweza kubali Mungu anazaa? Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba, ndio anaitwa muumbaji, the creator. Narudi kwako, tulia hapo hapo. Mimi naona una nini? Msomee baba haraka haraka ndo niwafunze, na dada ana maswali mazuri sana, asilimu mapema na mapema. Ehe.
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Na wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, sio Yesu mtoto wa Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu. Mariamu alimbeba miezi 9 akazaa akamnyonyesha. Mungu hawezi kunyonya. Sikiza habari, ehe.
waambie Mayahudi,
Kuambia Mayahudi sio kuambia watu wote, anawaambia Mayahudi, ehe.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu.
Enyi wana wa Israeli, sikiza, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, kabila 12. Mpe microphone. Umenipata vizuri eh? Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Nabii Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote, mpaka watu weusi. Watu wote mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una swali nyingine ya ziada?
Na Muhammad na Yesu nani mkubwa?
Naam. Nani mkubwa?
Yeah.
Asante sana. Swali yako nzuri sana. Muhammad na Yesu nani mkubwa? Tunauliza tu vitabu. Sisi hatuna wasiwasi. Sasa habari. Tunauliza kwanza wewe Yesu. Wewe Yesu, kutumwa kwako namna gani? 15:24 kitabu cha Mathayo. Sikiza, alafu wewe utanijibu mwenyewe nani atakuwa mkubwa sasa. 15:24 kitabu cha Mathayo. Jaribu kuharakisha hapo ndio tuingie katika nyanja zenyewe. 15:24 Mathayo. Sikiza vizuri, anauliza maswali mazuri sana huyu kakangu. Yesu na Muhammad, sasa nani atakuwa nabii mkubwa kabisa? Sikiza habari. 15:24, msomaji wangu, changamka ndio kidogo.
Inasema hivi, nilikuwa nataka aone.
Naam.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sijatumwa isipokuwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Patie microphone. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa? Sawa eh?
Naam.
So Yesu ametumwa kwa Waisraeli. President na governor nani mkubwa?
Prezo.
President. Kwa nini ni mkubwa na wote ni viongozi? Sio governor. Kwa sababu governor anasimamia county, lakini president anasimamia nchi nzima, si ndio hivyo?
Yeah.
Yesu anatuambia yeye ametumwa kwa Waisraeli, kabila 12 za wana wa Israeli.
Israeli.
Muhammad naye vipi? Qur'ani 7:158. Hiyo ndio tofauti yao. Wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu na ni katika wale manabii watano ambao wametajwa wakubwa wale watano. Lakini sasa kiongozi wao mkubwa ni Bwana Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye atakayeombea watu shifaa siku ya Kiyama. Manabii wengine ukienda kwao wanakuambia hapana bana, nenda kwa fulani. Wakienda mpaka wakuje kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ataombea binadamu wote shifaa siku ya Kiyama, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwisho na habari zake sikiza Qur'ani 758.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu nasema hivi.
Na
sema wewe Nabii Muhammad.
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote. Mpe huyo. Alafu Ali nisaidie pale kidogo, mzee atulie. Oh, asante. Umenielewa? Muhammad anaambiwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, lakini Yesu amesema ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Wana wa Israeli?
Israeli.
Sasa Muhammad ndio anakuwa mkubwa kwa sababu ndio ametumwa kwa watu wote. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Maana yake hapo unapoketi Yesu hakutambui, kwa sababu hakutumwa kwako. Ni sawasawa usimame hapa Kenya useme rais wangu ni Samia Suluhu, hawezi kukutambua, maanake wewe sio citizen wa Tanzania, wewe ni citizen wa Kenya. Are you getting my point? Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kabila na tena wacha hivyo, hata katika ufalme hakuna geti ya mtu mweusi. 19:27 Mathayo. Alafu ahadi ya Mungu wewe kwanza ahadi sisi ukiwa huko kwa Kristo unajua ni ahadi ya Mungu haivunjiki milele, si ndio hiyo? Weka microphone. Ahadi ya Mungu inavunjika? Haivunjiki. 13:23 Matendo ya Mitume. Somaji chacha papo.
Matendo
13:23 Matendo ya Mitume. Wacha alia kusaidia saidia hapo. Alichangamka.
13:23 Matendo.
Matendo ya Mitume.
Inasema hivi.
23 Matendo ya Mitume.
13:23 Baba inasema hivi.
Sema.
23. Katika uzao wake mtu huyu,
sikiza vizuri na uangalie na macho yako. Macho yako. Katika uzao wake mtu huyo ni Daudi anayezungumziwa.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Patie microphone. Mungu amewaletea watu gani mwokozi?
Israeli.
Hebu angalia na macho yako. Rudia vizuri akiona na macho yako. Msomee sasa akiangalia vizuri.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Huyu mwokozi aliyeletwa kwa ajili ya Waisraeli anaitwa nani?
Yaani Yesu.
Malizia.
Kama alivyoahidi. Kama alivyoahidi.
Mpe microphone kijana. Umeona na macho yako? Imeandikwa. Kumbe Mungu aliahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, na Mungu havunji ahadi yake. Akawaletea mwokozi. Huyo mwokozi aliyeletwa kwa Israeli anaitwa nani?
Yesu.
Sasa wewe uliletewa nani? Sasa wewe umedandia gari kwa mbele ambayo haujajua utagongwa.
Mimi si Mkristo.
Oh, wewe sio Mkristo. Asante. Si unaona sasa umeukataa huo Ukristo. Asante, ubarikiwe sana. Kwa sababu huko ukidandia utagongwa, maanake unafuata gari ambayo haujui namna gani.
Mimi ni Myahudi.
Wewe ni Myahudi na uko Kenya. Sasa wewe tuna askari ambao ni wa immigration. Wewe kama ni Myahudi na uko Kenya, lazima ufanyiwe kitu inaitwa deportation. Upelekwa kwenu kwa sababu huku inawezekana umekuja mambo mengine. Yaani wewe ni Myahudi mweusi na wewe unatembea hapa kwa Jenga. Hebu tuulize, ukisema yeye ni Myahudi na yeye sio Myahudi, Mungu anasemaje? 3:9 kitabu cha Ufunuo.
3:9.
Yaani wewe leo umeona kabisa afadhali nikane kabila yangu. Labda wewe ni Mjaluo ama Mluya. Wewe ukasema mimi ni Myahudi. Yaani unakataa kabila yako hadharani.
Inasema.
Sikiza habari, na tuangalie kitambulisho yako kama umeandikwa wewe kabila yako Myahudi wewe. Wewe huwezi kuwa Myahudi.
Hakuna
Sikiza habari wewe.
Inasema kitabu cha Ufunuo 3:9
Na 3:9 anasema yeye ni Myahudi na yeye si.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
Kwa nini?
Sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao
Sio, unaona? Malizia bali
Bali ni wa sinagogi wa Shetani.
Soma aya umalizie chini.
Oh. Bali wasema uongo.
Sasa usiseme uongo. Biblia inasema usiseme wewe ni Myahudi na wewe sio. Huo ni uongo. Usije ukajinufaisha na Wayahudi. 7:12 Yoshua, kama wewe ni Myahudi utajua leo.
Mambo ya Yoshua.
Hawa Wayahudi ni wana wa Israeli. 12:7.
Daniel.
Yoshua, Kumbukumbu la Torati Yoshua.
Alafu Yoshua.
12:7. Changamka wewe, nataka nipatane na huyu dada, maanake huyu dada naye ni sawa muelewa kitambo. 12:7.
Mambo ni ya Yoshua 12:7.
Kaka wewe usiondoke, wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Jamaa amekimbia. Usiende bana. Ndio natoroka.
Asaingia mitini. Tabidi nibadilishe gia ni usiwapeleke mbio. Ameona hapa nikisema Yesu mwana wa Mungu mitini. 12:7.
Mambo ya Yoshua.
Yoshua 7:12, haraka haraka.
Kama ni 7:12. 7:12.
Nabadilisha tu.
7:12.
Haraka haraka.
Naye inasema hivi, ndiposa wana wa Israeli, hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Kwa nini?
Wakawapa visogo adui zao. Kwa sababu wamelaaniwa na Mungu.
Kumbe ukisikia mtu akisema ni Myahudi amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Sasa wewe umelaaniwa na Mungu?
Hapana.
Basi wewe sio Myahudi, wewe ni mtu mweusi kama mimi.
Wewe si Myahudi.
Sasa wewe ukiwa mweusi kama mimi, mtume wetu nani? 25:51 Qur'ani.
Aya 25.
51 Qur'ani.
Allahu Akbar.
Wewe ni mtu nyeusi kama mimi.
Mtu nyeusi tu.
Sasa sisi watu weusi mtume wetu nani ambaye ametumwa kwa ajili ya watu wote?
25:51.
25:51 Qur'an.
Naye inasema baba. 51 inasema. Na kama tungetaka, ndio hii, angalia vizuri.
Na kama tungetaka,
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
yaani kila mji kungekuja mwonyaji wao.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini sallallahu alaihi wasallam alizia
kwa watu wote.
watie microphone.
Ana hiyo
Kumbe sisi watu weusi tumeletewa Nabii
Amen.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanipata vizuri eh?
Yeah.
Ndio hivyo. Swali nyingine ya ziada, maanake wewe maswali yako yanatiririka. Kwanza umeukataa Ukristo, umekanso. Asante sana. Leta swali nyingine.
Mimi sina ingine.
Una nyingine? Swali yangu moja tu. Wewe unamjua Mungu?
Eh.
Mungu ni mwanaume ama ni mwanamke? Sio umesema unamjua Mungu.
Eh.
Mungu ni mwanaume au ni mwanamke?
Mimi sijui, siwezi danganya.
Hujui. Sikiza Qur'ani 112 anza 1. Sikiza sifa ya Mungu. Tatizo kubwa la wanadamu ni kwamba hawamjamtambua Mungu. Na ndio unaona mtu anaweza akakaa hapo akakwambia Mungu ana mtoto, kwa sababu yeye kwa fikra zake anadhani Mungu ni mwanaume au anadhani Mungu ni mwanamke. Ndio akakwambia Mungu pia anazaa kama vile binadamu anaenda kuzaa. Sikiza sifa ya Mungu namna ilivyo vizuri kwa mtiririko wake katika Qur'ani.
inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hey, hey. Kwanza huyo Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu, ni mmoja. Mmoja tu peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Hey. Hey. Kwa nini?
Hakuzaa
Sikiza, huyu Mungu hakuzaa, maanake Mungu hana mtoto.
wala hakuzaliwa
Wala huyu Mungu hakuzaliwa, hana mama wala hana baba. Malizia chini.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala maanake Mungu sio mwanaume au mwanamke, kwa sababu hafanani na yeyote. Mungu hana jenda. Sisi ndio tumepatiwa ya kiume na ya kike, kwa sababu wewe yako ya kiume unaifanyia kazi, mnapata watoto mkiwa na binti fulani. Naipata vizuri eh? Sasa sifa ya Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke, maana yake hana watoto. Umenielewa? Sasa kitu ya mwisho ambayo ningekuhusia wewe kijana mdogo sana, sije ukapotea huko huko. Qur'ani 6:126. Alijaribu kuchangamka huko mzee kidogo. 6:126 Qur'ani.
626 Qurani inasema hivi.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
basi pe microphone. Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Uislamu hauna kona kona. Wewe ukiwa president na uwe ni Muislamu, ukuje hii msikiti siku ya Ijumaa upate watu wameingia ndani wamejaa, utaswali hapa nje na wewe ni president. Hakuna ati watu waondolewe pale mbele, wewe kiongozi uwekwe pale mbele. Mbele ya Mungu tuko sawa. Anayeheshimiwa sana ni yule mcha Mungu zaidi. Uwe gavana ukiwa Muislamu, ukija kwa msikiti hakuna ati kupatiwa nafasi pale mbele tena ati upige kampeni, hakuna. Enda ukafanyie kampeni yako nje. Ile ni nyumba ya Mungu, watu wamekuja kuabudu, sote tuko sawa mbele ya Mungu. Tunaomba msaada kwa Mungu, tunaomba msamaha kwa Mungu. Lakini upande wa kwenu wa Kristo, MCA akija, wewe unaambiwa wewe toka hapa mbele bana, kiongozi amekuja, MCA ndiye aketi. Hakuna hivyo katika Uislamu. Watu wote wanawekwa sawa. Na ukifa ukiwa governor, ukiwa president, ukiwa nani, unazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Haijalishi ati wewe ni president tutawekewa kaburi yako dhahabu, hakuna kitu kama hiyo. Unazikwa vyenye maskini anayeishi Jendama, anayeishi wapi, anazikwa hivyo hivyo ndio unazikwa. Uwe tajiri uwe maskini, wote mnazikwa the same. Yaani Uislamu ndio dini peke yake duniani imeweka watu wote katika level moja. Kuna cha tajiri wala maskini, wote. Na mkienda msikitini nyote mnapeleka uso wenu chini mwabudu Mungu. Yaani Uislamu inaweka katika level moja ili kila mwanadamu ajue tunarudi kwa mchanga, sio kwamba yeye ni special kwa sababu ya mashilingi yako nao labda kwa mfuko ama nini. Na Uislamu ndio dini peke yake inasema watu wataenda paradise. Dunia nzima hakuna dini ambayo inasema wafuasi wake wataingia paradise isipokuwa Uislamu, kwa ushahidi 40 40 Qur'an. Hakuna dini nyingine ambayo imetangaza kuwa watu wakifuata wataingia paradise isipokuwa Uislamu peke yake. Na kupatia challenge, uliza msomi yoyote duniani, skola yoyote, dini nyingine ambayo inaahidi watu wataenda paradise hakuna. Sikiza habari 40 40 Qur'an.
Inasema hivi, na afanyaye ubaya atalipwa ile sawa na huo ubaya uovu wake,
Afanyaye ubaya hata alipo isipokuwa na huo uovu wake.
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Na anayefanya wema Mpatie microphone. Yaani Qur'ani inasema ukifanya vitendo vizuri. Kaa hapo dada, ndio napatia microphone. Nakupa saa hii. Najua umehepa kwa sababu umejua ukweli utajulikana. Hebu kaa hapo nikupe. Michael, haya kaa hapo nikupe. Hiyo najua imekuuma kusikia Waislamu peke yake ndio wanaingia paradise. Kaka ndio hivyo, wacha tumpe dada tumsikize dakika mbili. Alafu usiondoke, umsikize hata wewe hapo hapo, mpe microphone dada.
Hapo.
Tulia tu dakika mbili.
Nataka kumsaidia.
Utamsaidia na nini?
Sisi, sikiza, sisi ni uzao wa Ibrahimu.
Sija kuuliza chochote. Naam.
Ibrahimu na Sara. Hiyo kisasi kilianzia hapo, zikaenda kwa Isaka, kukaenda kwa Yakobo. Yakobo alipokuwa anaenda Misri kwa mjomba, Mungu akampadilishia jina, akamwambia utaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Sasa Israel ni uzao wa Ibrahimu. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, Isaka, na hata ukienda kwa kitabu inasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yakobo ni Israeli. Sisi uzao wetu ulianzia kwa Yakobo, Israeli.
Ngoja dada.
Si Israeli ni wa Israeli tu.
Wewe kabila yako ni Mwisraeli.
Hata kama ni vipi, mimi ni uzao wa Ibrahimu.
Nauliza hivi. Ndio nataka tuende polepole.
Mungu akasema kupitia kwa Ibrahimu watu wote watabarikiwa.
Wala sina shida.
Sasa tunajua ya kwamba nyinyi na Ibrahimu hamna ukoo vizuri sana.
Dada.
Sisi ndio tuko na ukoo sana kwa Ibrahimu.
Mpe huyu. Mpe huyu. Dada, na usiondoke. Kwanza nataka utupe mahali popote ambayo kama wewe ni Mwisraeli, kwa sababu kabila za Waisraeli zimetajwa. Alafu wewe umesema sisi Waislamu hatuna ukoo wowote na Nabii Ibrahimu. Nivutie hii Qur'ani baba. Baruani, ngekuwa ushanifungulia 3:67, alafu turudi kwa Waisraeli.
Barwani 3:67 inasema.
Yaani leo ndio naona Mkenya, Kenya tuna kabila 42. Yaani Mkenya anakataa kabila zake za Kikenya, Sijui wako wapi, wangekukagua vizuri.
Wangekukagua vizuri.
Isiwe wewe Mwisraeli unajificha ficha huku. Sikiza habari.
Lakini kabla hajaripotiwa lazima afanywe DNA.
DNA tuangalie kama ni Mwisraeli ama ni mweusi mwenzetu huku.
Kabisa.
Qurani 3:67.
Inasema.
Hakuna watu ambao wanamfuata Nabii Ibrahimu isipokuwa Waislamu dunia nzima. Kwa nini? 3:67 Qur'an.
Inasema 3:67 inasema Ibrahimu hakuwa Yahudi
Haraka haraka hii. Ibrahimu hakuwa Myahudi. So Ibrahimu sio Mwisraeli wala sio Myahudi, kwa sababu aliyeitwa Israeli ni Yakobo ambaye ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. So Ibrahimu sio Myahudi. Kansa hiyo.
Wala Mkristo.
Wala Ibrahimu sio Mkristo. Wewe ukisema yeye ni Mkristo, ujue wewe na Ibrahimu ni kama pamba na moto, kwa sababu Ibrahimu sio Mkristo.
Na moto.
Ukristo umekuja miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ukaletwa na mtu mmoja Mrumi anayeitwa Dr. Paulo, na kanisa ya kwanza ikajengwa pale St. Peter Square pale Rome, Vatican. Kanisa zote chimbuko yako ni hapo. Malizia wewe, Ibrahimu alikuwa nani?
Lakini ngoja mama, unaongea sana.
Lakini huyu Ibrahimu, safiri baba mwache, ninajua shindano polepole.
Inasema lakini alikuwa mwongofu,
Lakini Ibrahimu alikuwa ni mwongofu, alikuwa ni nani?
Muislamu, Muislamu.
Kumbe Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, ni ndugu yetu Waislamu, sio Mkristo Ibrahimu. Wewe ukianza kusema ati Ibrahimu ni wenu ni urongo, kwa sababu Ibrahimu sio Mkristo, Ibrahimu ni Muislamu 100%.
Ufafanuzi baba.
Ufafanuzi safiri.
Inasema hakika Ibrahimu alayhi salam hakufuata dini ya Kiyahudi
Hakika Ibrahimu hakufuata dini ya Kiyahudi
wala dini ya Kikristo,
wala Ibrahimu hajafuata dini ya Kikristo. Wewe ndio umefuata dini ya Paulo ya Kikristo. Malizia.
Lakini ameachana na dini zote za upotovu,
Lakini aliacha hizo dini za upotofu,
dini zote za upotofu, akashika dini ya haki
akashika dini ya haki
ya Uislamu.
Wewe Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, wewe umesema ni Mwisraeli. Hebu tukague Waisraeli kabila zao ni ngapi na yako ni gani? 7:4 kitabu cha Ufunuo.
7:4 mambo ni ya Ufunuo.
Makabila hapo nataka zitajwe. Tukiona kabila yako tunasimama. Yaani wewe najua wewe labda Mkisii. Tukipata ya Kisii usimame.
Huyu ni Mugasi.
Oh, Mugwasi.
Mugwasi huyu.
Ukipata ya Mugwasi simama.
Tukikosa kabila yake, police station iko hapa.
Tunapeleka.
Hapa hapa.
Haya, 7:4.
Hatuwezi kaa na Muisraeli hapa.
7:4 sikiza. Inasemaje?
Inasema mambo ni ya kitabu cha Ufunuo.
7:4.
Nikasikia hesabu
Nikasikia hesabu
ya waliotiwa muhuri katika kabila ya Israeli.
Sikiza, ndio haya makabila ya Israeli wameandikwa kwa Biblia. Angalia hapa. Uone yako iko wapi?
Inasema watu 144,000.
Sikiza, ni watu 144,000. Kenya tuko milioni sijui ngapi. Malizia.
Wa kabila ya Yuda.
Sikiza vizuri. Nikisikia kabila ya Waluya hapo nasimama.
Wewe.
Kabila ya Yuda moja.
Wewe anasema sisi tuko tu hapo ndani.
Wacha tuangalie wa kabila
Wa kabila ya Yuda kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zebuloni, wa kabila ya Yusufu, wa kabila ya Benjamini, milango 12 ya wana wa Israeli.
moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, Yako ya 13 iko wapi? Mpatie.
Ateni ya Yusufu.
Atia ni kabila. Yaani watu wanasema mpaka anacheka kwa sababu anajua anasema uongo mpaka anacheka.
Anacheka.
Atia ni kabila ya Yusufu. Yaani Kenya hii kabila ya Yusufu ulisikia wapi?
Hakuna.
Kenya hii tuna kabila ya Wajaluo, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Wakamba. Hakuna kabila ya Yusufu Kenya hii, wala sijaisikia. Labda Kenya waongeze kwa katiba yao. Yaani wewe mama mjanja, unapoona ukweli una ujanja sana. Mpe aulize swali.
Leta swali.
Alafu niende kwa wengine.
Wewe si Myahudi, wewe si kabila ya Yusufu, wewe ni Mluya kutoka Western. Ongea tu.
Lakini kiungu mimi ni uzao wa Yakobo. Yakobo si ndio mwenye Yusufu? Si ni mwenye Yusufu? Kipawa chenye niko nacho Walawi mimi kipawa chenye niko nayo cha madhabahu. Walawi, Mungu alisema hao wanafanya kazi kwa madhabahu. Hiyo kipawa niko nacho cha madhabahu.
Wewe maanake unahubiri kanisani, si ndio hiyo?
Mimi ni Mlawi.
Sikiza Biblia inasemaje? 34 baba wewe, 14:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
14.
Huyu anahubiri kanisani.
Anahubiri kanisani.
Sikiza Biblia inasemaje? Wewe mwanamke unahubiri kanisani, sikiza Biblia inasemaje?
14 34 wa kwanza 14, ninayo baba.
34 wewe Wakorintho wa kwanza. Afiri kama tarani.
14:34 inasema wanawake kama huyu mama, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Kama huyo si ni mwanamke? Wanawake Allah si huyo anatuambia anafundisha.
Hakuna kufundisha ndani ya kanisa.
Kumbe Biblia, tulia, tunaenda polepole Biblia tumalize.
Utazipatia utazipatia baba.
Tulia hapo chini. Utatupatia yenye itapinga hii. Rudia vizuri.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Wanawake kwa nini? Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Biblia inasema mwanamke kwa kanisa anyamaze, na akitaka kujifunza neno lolote, malizia.
na waulize waume zao wenyewe manyumbani mwao,
Wewe ukitaka jambo lolote uulize mume wako huko nyumbani. Biblia na ambayo nyinyi mnaiamini inasema wanawake wanyamaze. Mbili, maana tena Biblia ndio inasema ni aibu wanawake kunena.
maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Sio mimi. Wewe chukua hii Biblia, kata hiyo karatasi uchome, kwa sababu Biblia ndio inasema, sio Mungu amesema.
Wewe umesema ni Mungu, si Mungu amesema.
Hebu mpatie tusinini.
Atiasi Mungu
Wewe ngoja.
Mimi napeana, napeana yangu.
Nauliza hii ya Biblia ndio nauliza hii ya Biblia, sio Mungu amesema.
Yoel.
Yako tutasoma, wala usiwe na wasiwasi dada.
Mimi
Nataka ili Waislamu akisema ati Muislamu unatoka msikitini unaenda kanisani unatumia Biblia, dada wa kanisa anakuambia hii Biblia sio maneno ya Mungu.
nataka kwenda.
Sio sisi tunasema, ndio huyu hapa.
Mmesema waandishi, mimi pia mmesema.
Ndio kumbe hii Biblia ni waandishi ndio wamesema mwanamke asihubiri, lakini walikosea.
Sasa sikia.
Mpe maiki.
Soma yangu hii wewe.
Yoeli ambayo inapinga hii.
Yoeli
yaani Biblia inapiga ingine.
Asante. So Waislamu msije mkasema ni sisi tunasema.
pinga hiyo.
Huyu dada anasema hii Biblia yenyewe inajipinga yenyewe. Alafu ufuate kitabu kinajipinga chenyewe. Msomee, alafu msomee Yoeli anataka, alafu angalia.
Lete. Hii ni Kiswahili.
Yoeli msomee kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Dada, mbona mimi nimemuelewa kitambo. Tena amekuja kuturahisishia kazi, amekuja kutangazia Waislamu kwamba hii Biblia msiamini, sio sisi. Yeye ndio anasema, wakati yeye ndio Mkristo.
Alafu dada ameanza kulalamika. Anasema anaenda kupikia mzee huko nyumbani.
Sasa jua shindano imekuja, na mwanzo alikuwa amekataza hata huyu achukue microphone.
Anachelewa. Lakini simu.
Anasema lete lete hiyo. Sasa ameona maji imezidi unga, badala ya koroge uji anywe, anasema hapana, acha nikimbie nyumbani.
Ametoa Yoeli 2:28.
Mbili ngapi? Safiri tunamjibu hapo hapo kwa Yoeli.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimini roho yangu juu ya wote wenye mili, na wana wenu waume kwa wake
Na asante. Asante.
watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake.
Kuna mahali imesema wanawake wahubiri, imesema wataota ndoto.
Hakuna
Na ndio unaona wanawake wakilala wanaota ndoto, sio kuhubiri.
kuhubiri.
Kuhubiri ni tofauti na kuota ndoto.
Hii kitabu ni
Hii ni unabii kabisa, imesema wataota ndoto, sio ati wanawake watahubiri. Timotheo wa kwanza 2:12.
Wa kwanza, mama Timotheo wa kwanza.
Wewe usije ukakoroga Biblia kama kanisani hapa, mtaota ndoto. Na ndio naona wewe ukilala unaota ndoto, saa zingine unaota umekimbizwa ama nini kitu.
Haya, ngoja basi. Tulia, Mungu anazungumza na wewe.
Tulia hapo.
Wewe mama, Mungu anazungumza na wewe.
2:12.
Anasema.
Sikiza 2:12 kitabu cha Timotheo inasema
Ninayo 2:12 inasema, simpi mwanamke ruhusa, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
ya kufanyaje? Ya kufanyaje? Malizia. Sio
Hajaomba usaidizi, weka hapo.
Vijana muondoke, muondoke, ondoka.
Haya, enda basi.
Ondoka vijana, njoo kaka. Njoo kidogo hapa. Njoo hapa. Mbona una wasiwasi? Kaa chini.
Na Yesu anasema mzigo wenu weka mtoto chini.
Toa mtoto, weka mtoto hapa apumzike.
Kama anaenda.
Dakika mbili tu. Hauwezi ongea na ukaenda wakati lazima tusome vitabu.
Tufundishane.
Kaa chini.
Unajibu nini na sijauliza?
Umeulizwa nini?
Mpe microphone.
Haya.
Mpe microphone. Tuone anataka kuongea nini. Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Alfred.
Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Unajua ukisema wewe ni Mkristo ama Muislamu, matendo tu, Mungu anaangalia matendo. Usianze kusema huyu ni dini hii ama hii.
Kuna andiko Mungu anaangalia matendo?
Ni matendo.
Kuna hiyo andiko?
Andiko iko. Lete.
Iko wapi?
Lete hiyo andiko.
Hata nikusomee.
Gani unasoma nini?
Nasema hivi,
Ni wapi anasoma?
mwanamke wacha nianze.
Ni wapi?
Kitabu gani unasoma?
Wala nasoma Galatians 3 verse 28.
Na
Nasema hivi, wala hakuna tena Myahudi ama Myunani, mtumwa ama mtu huru, mwanaume wala mwanamke, maana nyote mmekuwa mmoja ndani ya Kristo.
ngoja kwanza. Kaa na maiki wewe, kaa na maiki. Sitakangi upoteze. So, hakuna mwanaume wala mwanamke, si ndio?
Mwanamke,
Wanawake, wewe ni mwanamke, si ndio?
watu wote kwa Kristo ni mtu mmoja kwa Kristo.
Ndio nasema wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke.
Mimi ni mwanaume.
Kwa nini usiwe mwanamke?
Kwa nini nisiwe mwanamke?
Maana kwa nini usiwe maana?
Kwa sababu kuna mwanamke na kuna nani?
Mwanaume.
Hauwezi. Hii ni kitu ndio umeona kumeingia ushoga, wacha nitumie. Watu kusema ati hakuna mwanamke na mwanaume, maanake huyu anamaanisha hata mwanaume unaweza muoa, kwa sababu hakuna mwanamke au mwanaume.
Wacha nikujibu.
Kuna mwanaume na kuna mwanamke, na hao watu wawili ni tofauti, kwa sababu mwanamke anabeba mimba na mwanaume habebi mimba. Hao watu wawili ni tofauti. Sasa wewe hauwezi ukatuambia ati hakuna utofauti. Sasa labda wewe uniambie kama unabebanga mimba wewe.
Wacha niseme, wakati Yesu, kabla Yesu hajakuja hapa duniani, wale Wayahudi walikuwa wana moja, hapana,
Lakini nimeona umechora na mama, ndio mama akatoroka kwa sababu alijua ukweli unagundulika. Mimi nimejua ujanja ambao umetumika hapa. Huyu kapigiwa simu akazunguka hivi ili amuokoe mama aondoke ahepe. Sasa weka hapo twende na wewe.
Wakati Yesu hajakuja duniani, wale Wayahudi walikuwa wanapiga wanawake wasifanye kazi yoyote kulingana na ile mila yao walikuwa nayo.
Naam.
Lakini wakati Yesu alikuja, hakuna yoyote, hata kama ni mfungwa, bora tu unamwamini Mungu, wewe ni mmoja wa walio wake. Sababu
Kaka, kuna vitu unachanganya. Kuna vitu mwanamke hawezi kufanya.
ile wakati, wacha nielezee hapo vizuri.
Kuna vitu unachanganya. Huwezi kutuambia ati kitu yoyote mwanaume anafanya mwanamke anafanya.
Wakati Wayahudi walikuwa wanasema hivi, Wayahudi walikuwa wanasema huyu mwanamke, asante kwa kuniumba mwanamume, sababu mimi sio kama punda.
Ngoja wewe kaka. Kitabu gani hiyo? Kitabu gani hiyo?
Sababu wanawake walikuwa wanajulikana kama mapunda, kama watumwa, kama
Ngoja kidogo. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Hebu angalia kaka, hii uongo tumezoea lakini sio hapa. Hii labda kanisani. Hebu kaa na maiki wewe, kaa na maiki. Kaa na maiki. Si unaona. Sasa wewe umekuja moja tu.
Sasa muoga muongo anakimbia.
Wewe umekuja kutukana wanawake ati ni punda, wanawake sio punda.
Haya.
Nyinyi Wakristo mbona hamna heshima na wanawake? Yaani wewe umetoka huko ukakuja hapa kutukana wanawake ni punda. Namuuliza wapi hiyo andiko inasema wanawake punda? Anahepa. Anasema nitalete kesho. Sasa mbona utukana wanawake? Hii Wakristo acheni kutukana wanawake. Mimi nilijua ujanja iliyotumika kama wewe ali hujajua. Huyu mama alikuwa anazuia huyu ashike maiki. Nikasema mama apatiwe maiki mpaka tumalize mkutano. Mama alipoona kiwanja imeanza kuwa moto, akapigia huyo simu kimpango akuje, na ndio akalazimisha mpatie maiki ndio achomoke. Tunaona sasa achomoka.
Amechomoka.
Kwa sababu alijua
Hata ndio ile anapika ukweli.
ndio ule kule asaingia mitini hata atulie humo humo.
Haya.
Kwa sababu ukweli haufichiki. Mpe huyu kaka. Wewe umesikia jamaa anakuja kuongea uongo ati wanawake ni punda, hiyo ni uongo. Kitu angalia, mwanamke ana kazi zake, mwanaume ana kazi zake. Mwanaume ndio anaenda Osha mwanamke, wewe ndio unaenda kuoa mwanamke, sio mwanamke anakuja kukuoa, sio vice versa. Unanipata kaka eh? Na mwanamke ndio anabeba mimba, wewe huwezi beba mimba ukaenda kuzaa maternity. So kila mtu Mungu amemuumba na kazi zake, na akamfanya mwanaume awe ndio kiongozi wa mwanamke. Sio sisi, ni Mungu ndio amefanya mwanaume awe ndio kiongozi wa mwanamke. Na ukiona hata nyumbani kwako wewe anayeongoza ni mke wako, sio wewe, basi kuna kasoro. Tunajua hivyo. Wewe ndio unafaa unaongoza, lakini sio mkandamize, ana kazi yake. Hebu leta swali.
Ulikuwa na swali wewe?
Hebu niwaone Wakristo ni wangapi ambao tuko hapa. Wakristo wameisha kabisa, amebaki ni mmoja. Dada nikusalimie. Kusalimie dada. Njoo tu nikusalimie. Njoo na mtoto kama ni wako, njoo naye. Kiti iko hapa. Njoo naye kabisa. Njoo kabisa, wale usio na wasiwasi. Alafu brother njoo. Njoo kabisa brother. Njoo dada, pumzika hapa. Pumzika hapa. Brother kuja hapa, pumzike hapa. Wewe pumzika pale hivi. Brother, pumzika pande hili. Ehe. Namna hivyo yani wewe kesho ndio tutaongea na wewe. Eh? Umeconfirm kesho eh? Manake leo kuna mahali ulipita kidogo. Nataka ule soba kabisa. Nione Wakristo wako soba kabisa. Sitaki leo mtu amepita pita mahali. Inaonekana imebaki nyinyi wawili tu ndio Wakristo hapa Jenga imebaki. Leta swali ya mwisho uko nayo. Pia Hassan Arambe jana hakulamba. Swali ya mwisho?
Mimi sina swali.
Una swali, mpe dada. Mpe dada mic. Dada chukua. Wala usiwe na wasiwasi. Wanakuita nani dada?
Brenda.
Brenda. Asante sana, ubarikiwe sana. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu lakini eh. Asante sana. Wewe Brenda dini gani?
Catholic.
Catholic. Asante. Maana yake Mkristo. Kwa sababu Katoliki ni katika madhehebu katika Ukristo. Na usiwahi tishwa na yeyote. Mama kanisa ingine yote yametokana na Katoliki. Kama una habari, historia yote, Katoliki ndio baba yao na ndio mama yao. Wa pale ndio wametokana. Asante. Je, ungekuwa na swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu? Swali ya mafunzo tu tunafunzana hapa. Leo tumefunzana na dada yetu, tunamwambia wanawake hawajaruhusiwa kuhubiri kanisani. Alipoona hiyo akaenda mbio kwa sababu labda ana mpango wa kufungua kanisa yake. Ehe, uko na swali ungependa kutuuliza?
Si sahi, maybe siku ingine.
Siku nyingine.
Yeah.
Leo hauna swali ya kutuuliza.
Yeah.
Mimi ningetaka nikuulize mawili tu. Hebu tulia dakika mbili. Uulize tu mawili. Mpe ule kaka wa mwisho.
Nayo.
Ehe. Brother, nawe wanakuita nani?
Naitwa Daudi.
Daudi, asante sana. Jina kubwa hilo sana bana. Nabii Daudi alayhi salam. Ehe. Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Ehe. Swali yako ya leo?
Swali nataka kuuliza wewe.
Naam.
Vipi, nimesikia eti ukisema kaka fulani kaondoka hapa eti kakuuliza tofauti baina ya Mkristo na Islamic ndo nini?
Ndio swali yako hiyo.
Swali la kwangu, nipe jibu.
Oh, tofauti ya Muislamu na Mkristo nini? Haya, Ustadh Hassan Kariuki, tofauti ya Muislamu na Mkristo ni gani? Haya.
Naam. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ndugu yetu ni kijana mzuri. Ameuliza tofauti ya Mkristo na Muislamu. Kwanza, kitu ya kwanza, Mkristo ni mwanadamu, Muislamu ni mwanadamu. Wote wameumbwa na Mungu mmoja. Na wote wanaishi kama wanachanganyikana katika mitaani na wapi na katika nchi mbalimbali. Ila tu tofauti yao ni imani. Tofauti yao ni nini? Imani. Kwa mfano, tofauti na kujia wapi? Sisi Waislamu tunasema Mungu ni mmoja. Nyinyi mnasema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sawa? Hiyo tofauti ya kwanza, sawa? Tofauti ya pili, sisi tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Na wewe nimalizie yote alafu sasa ndio kuje sasa. Ngoja nikumalizie yote. Tofauti ya tatu. Nyinyi mnasema Yesu alikufa msalabani, sisi tunasema Yesu hakuweko msalabani. Sawa? Sisi tunaamini ya kwamba mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Nyinyi mnazika mtu baada ya wiki moja, baada ya mwezi moja. Kwa hiyo
Kweli.
kuna tofauti nyingi tunadhalifiana kiimani. Lakini sisi sote ni binadamu. Sawa? Tumetokana na Adamu na Hawa. Umeelewa mpaka hapo?
Nimeshaelewa, na zaidi hapo bado nina swali lingine kwako. Swali lenyewe ni hili hapa. Unasema mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, sio?
Ndio.
Kama ameumbwa na Mwenyezi Mungu inafaa awe anamwaminia Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yake, sio?
Kweli kabisa.
Aha. Kama basi mimi namwaminia Mwenyezi Mungu, ina maana pia nawe unamwaminia Mwenyezi Mungu, sio? Aha, tofauti ya Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo ni nini?
Tofauti ya Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo.
Ndio nini?
Tofauti ndio hii.
Ipo.
Unataka nitumie kitabu gani? Unataka nitumie kitabu cha Uislamu ama nitumie kitabu cha Wakristo? Ili kujibu swali lako.
Aha, ningependa zaidi utumie Biblia.
Tumie Biblia.
Asante.
Tofauti ya Yesu na Mungu. Sawa? Tuko sawa baba? Tunaona taratibu.
Nipo sawa.
Haya, wacha nianze na ule mfalme mwenyewe, sawa?
Sawa.
Wacha nianze na mfalme mwenyewe. Huyo ndio mfalme wa falme. Huyo unakisikia mfalme ndio ule ndio original. Sasa huyo tunaanza hivi. Namuuliza Yesu mwenyewe. Wewe Yesu, nataka tuambie tofauti yako na Mwenyezi Mungu muumbaji ni nini? 20:17 Yohana. Naenda tu straight kwa question.
Mambo ni ya Yohana 20:17.
Ndiyo.
Naye baba inasema hivi, mambo na ya Yohana 20:17.
Ndiyo. Nasemaje? Aha.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Yesu anasema mimi nafaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni Baba yenu,
Baba ya Yesu ndio baba yetu. Aha.
kwa Mungu wangu,
Kwa Mungu wangu.
kwa Mungu wangu, naye ndiye Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu. Hebu baba huyo Yesu anajibu anasema anaenda kwa baba yake na huyo baba yake ndio baba yake.
Anayo
Yesu
Anaenda kwa Mungu wake. Kumbe Yesu ako na Mungu wake.
wake. Kwa hivyo na
Na huyo Mungu wake ndio Mungu wa kina nani?
Mungu wetu pia.
Umeelewa mpaka hapo?
Nishakuelewa.
Nakupeleka taratibu polepole tu. Sasa twende kwa Yesu. Twende sasa kwa nani? Kwa Yesu. Yesu bado anasemaje kwanza Yesu? Anasemaje? Yohana 17:11.
17:11.
Yohana.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Mimi Yesu anasema mimi simo tena hapa kwa dunia.
lakini hao wamo ulimwenguni,
Hawa wanabaki, sisi tunabaki hapa tu. Yeye ameenda zake.
nami naja kwako
Nami naja kwako Baba Mbabaiki.
Baba Mtakatifu.
Yesu anasema anaenda kwa Baba ndiye nani?
Ndio mtakatifu.
Ndio Baba mnani?
Baba mtakatifu.
Bado sijamalizana na Yesu sasa ndio ujue sifa ya Yesu yeye ni nani. Si ndio?
Yeah.
17:3 Yohana.
Mambo ni ya Yohana
Natoa ya Yesu 2 nimalizie hapo.
17:3.
Inasemaje?
Mambo ya Yohana. Na ni vizuri uangaliange. Hebu watu tokeni hapa. Hebu njoo ukae hapa.
Watoto tokeni tafadhali.
Njoo ukae hapa uangalie na macho yako.
Watoto wetu hawa, ondokeni.
Isiyo tunasoma mambo zetu. 17:3 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Na nani? Na nani? Uliyefanyaje? Mbabaiki.
Anayo
Ukitaka uzima wa milele ujue Mungu ni ngapi?
Ni mmoja
Na Yesu alitumwa na nani?
na Mungu
Na aliyetumwa anakuwa mtume wa nani?
wa Mungu.
Teremka hapo 28 Yohana 14:28.
14:28. Mambo ni ya Yohana 14:28.
Inasemaje?
28 inasema ndio hii.
Aliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Mngefanyaje? Kwa sababu naye twende
kwa maana
Baba Baba
Baba ni mkuu kuliko mimi.
kuliko mimi. Mpe maiki. Boss nani? Who is the boss? Is God. Na Yesu akochi?
Kwa chini ya Mungu.
Ehe. Umeelewa mpaka hapo?
Nishakuelewa.
Kabisa.
Asante, nimekuelewa.
Kabisa. Naona maswali yako ni mengi, lakini ngoja kwanza ni pia nawe uulize moja. Tatu hapo. Patie huyu, patie huyu aulize moja.
Haya.
Patie huyu mwisho. Habari yako kakangu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Alfred.
Alfred. Na mimi naitwa Hassan. Naitwa Hassan Kariuki.
Na
Swali lako leo, umekuja kusilimu ama umekuja kufanya nini?
uliza tu swali.
Swali. Nataka mtuulize maswali. Mtuulize maswali tunasikia vizuri. Mnatuuliza maswali ya Uislamu, mbona mnafanyaga hivi? Mbona mnakosea hapa? Tunataka swali lako ni gani?
Kabla hujaingia kwa swali, kwanza tutaanzia kwa kitabu.
Ndio. Kwa vitabu.
Naam.
Haya, sawa, uliza.
Wewe unakiamini Biblia?
Mimi naamini vile imeandikwa.
Naam. Unaamini vile imeandikwa na Qur'an?
Na Korani pia naamini.
Haya. Kwa manabii wote ukiangalia Yesu mnamjua kama Isa, angalia Zakaria ndio mnamtambua. Hao manabii wote wa Mungu wote wametajwa kwa vitabu vyote viwili.
Naam, naam.
Mimi pali nachanganyikiwa kwa ustadi wangu tangu utotoni, nimeamini Biblia, nimesikia wanabii wote na pali sijaisikia ni mmoja.
Naam.
Muhammad alitajwa kwa Biblia
Muhammad hajatajwa kwa Biblia.
na
Je, ukimuona ametajwa leo utakuwa Muislamu? Ukiona leo Muhammad ametajwa kabisa, kwa sababu wachungaji ni kitu wanaficha watu wasiweze kujua. Leo nakutobolea siri hujaiona leo.
tatoboa basi.
Nitoboe, nianze.
Naam. Haya,
Unamjua Muhammad mzuri? Unasikia alitoka nchi gani?
sijamfahamu vile kwa kuwa
Muhammad ametoka nchi inaitwa Arabuni ama Saudi Arabia.
naam
Siku hizi wanasemaga Saudi, kwa Kiswahili wanasema Arabuni.
Arabia. Sawa.
Sawa sawa.
Naam.
Twende taratibu sasa.
Naam.
Nafikiri mtu kutabiriwa, ukiangalia the Old Testament, hakuwa anatabiriwa kwa jina, alikuwa anatabiriwa na ile nchi anatoka ama mji hivi ametoka. Kama kitabu cha Mika inasema, Bethlehemu ya nchi ya Yuda, wewe mdogo kamwe katika nchi ya Yuda, kwa kuokoka kutoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Hii ni utabiri wa Yesu katika kitabu cha Mika. Sasa sikia mambo ya Muhammad sasa, 21:13 Isaya.
Haya, lete maiki baba.
Peana mic sasa, sikia Muhammad sasa.
21.
Tena nitakupatia leo mpaka jina yake leo.
13. Inasema mambo ni ya Isaia.
Inasemaje?
Ufunuo juu ya Arabuni anayo.
Juu. Mpe microphone. Unajua nini maana ya neno ufunuo?
Revelation.
Revelation.
Naam.
Ufunuo juu ya nani?
Arabuni.
Kwa hivyo kuna mtu anafunuliwa wapi?
Ah, tulia. Mbele. Sawa, sawa.
Kwa kizungu inasema revelation concerning Arabia.
Naam. Naam. Sawa.
Aliyefunuliwa Arabuni nani?
Mimi natafuta jina.
Watafuta jina.
Wametaja
Watafuta jina. Hebu wewe msomaji. Wewe msomaji, hiyo umesoma Isaya 21:13 inakupa reference, uende reference wapi? Hebu ndio wamwambie kwanza.
Aya 21:13.
Inasema reference ni wapi? Nyakati wa ngapi?
Nyakati
Wa kwanza ngapi?
16 ngapi?
Reference iko hapo mwisho wa mzee wangu Ali.
Iko hapa
Nyakati wa kwanza 1:10 na ngapi?
6.
16. Haya, nenda reference.
Haya, Nyakati.
Wa kwanza 1:16. Naomba uende haraka haraka, tumebakisha dakika sijui tatu.
Au sijali. Nyakati wa kwanza 1:16 anatafuta Muhammad.
Inasemaje?
1:16.
Nasema hivi 16 inasema
Ehe. Hiyo nyakati ndio imebeba majina ya watu. Watu wote nyakati ndio imebeba majina. Sasa sikiza sasa.
na Maarvadi
Angalia na Malfadhi na Msemari na Muhammad.
na Msemari na Mahamadi.
Nani huyo?
Rudia.
Rudia.
Inasema
Ehe.
na Maarvadi na
Ehe. Na nani?
Msemari na Mahamadi.
Muhammad. Walibadilisha kidogo tu jina Muhammad, wakabadilisha ili watu wasijue na Muhammad.
Mahamadi. Mahamadi.
Haya. Nimeelewa.
Bado hujaelewa. 1:13 wa Efeso. Bado.
Mambo ya Waefeso 1.
1:13 hujaelewa bado.
Bado hujaelewa.
Sasa wacha nikupeleke kwa Paulo.
Paulo.
Mpaka Paulo anajua kweli kulikuwa na mtume ametoka Arabuni. Sikiza Paulo vile anasema.
Wa Korinto, wa Efeso, wa Galatia, wa Efeso 1:13 inasema hivi.
Ehe. Sikia sasa. Hii sasa hapa hii ni technical
Knockout. Ndio utaelewa sasa.
Hiyo usifuate hiyo. Basi.
Nanyi pia katika huyo
Angalia Paulo anasema nanyi pia katika huyo anaambiwa kwa mbali hajakuja bado. Aha.
mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Neno la kweli. Kumbe huyo ndio analeta wokovu katika hii dunia. Ehe.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Ehe. Na lazima huyo akija mumwamini. Ehe.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndiyo. Ndiye aliye ya urithi wetu. Kumbe Roho wa kuleta wokovu anatoka wapi? Mpe.
Warabuni, lakini
Aliyetoka Arabuni ni nani?
mama
Kumbe anakuletea nini?
koko
Na Paulo anasema mumwamini ye,
Yesu
umwamini ye.
yeye
Usipomwamini unaenda wapi?
eh?
Usipomwamini yeye kama vile Paulo amesema utaenda wapi?
Sawa sawa sawa.
Hadi sawa. Usipomwamini yeye kama vile Paulo anasema analeta wokovu na mumwamini yeye. Usipomwamini unaenda wapi?
Jikoni.
Unangoja kwenda jikoni? Sema ashhadu.
Tulia.
Nitulie tena baba.
Bado unajua
Haya twende kazi. Haya twende baba. Twende. Twende.
sasa, najua Yesu Biblia katika toke kwa historia hizi vitabu za nyuma, anzie Injili hapo Matthew, Yesu ametajwa kama njia.
Aha. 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 Aha.
Sasa sisi wote tunaofuata mienendo yake. Je, wewe unamfuata?
Ngoja kidogo. Hapo Yesu ametaja habari ya njia. Mimi ndimi njia, uzima na kweli, mtu haendi kwa Baba bila kwa njia yangu.
Na
Je, alikuwa anakuambia wewe Mkenya ama alikuwa anawaambia watu wengine?
kila mtu.
Kila mtu.
Naam.
Wewe na Yesu nani kweli?
Yesu.
Na Biblia na wewe nani kweli?
Biblia.
Biblia ise? Biblia ise? Haya, mpe aiseme. 15:24 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo 15:24 inasema,
Ehe. Nasemaje? Akajibu akasemaje?
akajibu akasema,
Ehe. Ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ehe. Mpe microphone.
Anayo.
Mimi kitambulisho yangu ni Kariuki wa huko Murang'a.
Naam. Naam.
Na wewe kitambulisho yako ni ya wapi?
Bado sijapata kitambulisho.
Hujapata kitambulisho. Wewe umepata, wewe bwana ni mtu mkubwa kabisa wewe. Kitambulisho yako na wewe ni Mkenya. Ni Mkenya si Mkenya? Hata ukipata.
Hata certificate zako imeandikwa nini?
Si wewe ni Mkenya? Si wewe ni Mkenya?
Mimi ni
Na amesema sikutumwa, I was not sent but only to the lost sheep of the house of.
Israel.
Wewe ni Mwisraeli. Waisraeli wakuli githeri kama sisi, tunakula githeri na ugali hapa. Hawa wanakula githeri na ugali.
Lakini kuabudu tunaabudu the same.
Unaabudu na nani?
Ana Israel.
Eh?
Ana Israel.
Wewe unaabudu vipi?
Kanisani.
Eh?
Kanisani.
Kanisani. Waisraeli walikuwa wanaenda kanisani?
Sasa unihakikishie hapo sasa.
Nikuhakikishie eh?
Naam.
4:16 Luka msomaji, haraka haraka. Time hapo
Akaenda Nazareti, hapo Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyaje? Akafanyaje? Kama mpe maiki, mpe.
Anayo
Kumbe Yesu kila siku ya Sabato, siku ya ibada, alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi,
Sinagogi ni nini?
nyumba ibada.
Mimi sijui.
Naam.
Je, wanaamini Biblia?
Naam.
Mpe asome Biblia kwa maelezo ya maneno magumu katika Biblia. Neno sinagogi.
sinagogi, sinagogi.
Mpe mwenyewe asome, aseme hajaona.
Haya, wacha aone macho yake.
Nataka mwenyewe asome mwenyewe.
Asante sana.
Waandishi wa Biblia ndio wanatuambia hayo maneno. Soma kabisa wewe mwenyewe. Inasemaje?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Umekosea.
Wewe ni kibanda,
Sinagogi, kanisa la Wayahudi. Rudia tena.
Si ndio hapo?
kibanda ya mboga.
Soma. Soma, hebu soma. Inasemaje?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ata msikiti ya kina nani?
Wayahudi.
Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akawa anaenda wapi?
Msikiti.
Ukiona mtu anaenda msikitini, dini yake nani?
Myahudi.
Ukiona Myahudi anaenda kanisani, anaitwa nani?
Islam.
Ukiona Myahudi anaenda kanisani, atakuwa nani?
Kweli ngumu bana.
Si ngumu. Unaona sasa? Amejua hapo hapo sitasema sasa.
Unajua ukweli kidi mic inatupwa.
Hiyo ni ukweli. Unajua ukweli ukidhihirika. Maiki mpaka itupe ukweli wakati
Alafu kuna ndugu yetu kuna maswali hapa.
Sijui tu nimefikisha dakika ngapi Mwalimu Salim? Dakika mbili. Ni dakika mbili tu imebaki. Haya, swali moja tu alafu tutaongea tutamaliza kesho.
Asalamu alaikum, mara ya kwanza.
Wa alaikum salam.
Mimi ni Muislamu kutoka kitambo tu nikiwa mdogo, lakini kuna kitu hii tatu watu wanaweka, si ndio? Tatu hizi vitu watu wanachorwa kwa mwili, si ndio? Ni nani ameruhusu hizo vitu? Alafu niko na swali lingine. Mtu unapata saizi unatuhubiria tu vizuri. Mtu mwingine unapata analala, ni kupenda kwa nani? Hebu tuonyeshe kwa kitabu watu walikuwa hivi.
Sawa, hiyo nitakujibu kwa sababu wewe ni Muislamu. Wewe tutashikana kando nitakueleza, lakini nitaijibu kwa faida, lakini wacha nipatie Mkristo aulize swali la mwisho. Wewe Mkristo kwanza ulize swali la mwisho.
Haya.
Swali lako utaijibu tu, hata kama nitaijibu kesho ni sawa, kwa sababu ya time.
Aha.
Una swali la mwisho dakika moja tu ndio niko naye.
Basi swali hili hapa. Nisikie tukisema Yesu alitumwa kwa ajili ya Israeli peke yake, sio?
Ndio.
Aha, kama Yesu alitumwa kwa ajili ya Israeli peke yake, basi ina maana binadamu yote duniani anayemwamini Yesu Kristo huenda amekosea njia, sio?
Nitamuuliza Yesu.
Aha.
Nikujibu, wote nikujibu.
Nipe jibu.
Haya, 19:27 kitabu cha Mathayo. Hiyo ndio jibu ya Yesu.
19 27.
27. Yesu mwenyewe anakujibu, Isa kujibu.
Yesu anaulizwa tu.
Naulizwa.
27. Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro alikuwa na mwanafunzi wa Yesu, Tumeacha
tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukufuata wewe, tutapata nini basi?
tumekufuata. Anauliza huko siku ya kiyama, kwa sababu tutakuwa na kufuata wewe Yesu utapata nini?
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu.
Kule paradise. Haya.
Tumalize haya, kesho kuja.
Swali kesho. Kesho.